Zote timu kama kwa sababu wao wanakuja napotelea mbali, wanajua watashuka daraja, lakini mgonjwa anataka kufa na muuguzaji. Haya ishawahi kuwakuta Simba, leo umeshuka daraja, Simba akapigwa mbili na magoli yote mfungaji ilikuwa Madundo Mtambo. Sasa tulikuwa tunajua kabisa hivi kama ungekuwa na kaza mezi zote wasingekuwa katika hali hii. Lakini kikubwa cha msingi tu ni waombe wana Yanga, wapenzi wanachama wa Yanga, tuendelee kusapoti timu yetu, lakini sisi ndio mabingwa tena kwa mara ya tano. Narudia tena kauli yangu, sisi ndio mabingwa tena,
Bado mechi hazijaisha mzee Msumi.
Lakini bado mechi hazijaisha mzee Msumi.
sisi ndio mabingwa.
Ligi bado.
Nakubali ligi bado mechi ngapi? Na tushapunguza leo 9 eh. Kwa hiyo wewe subiri, sisi ndio mabingwa.
Wataki wasitaki.
Uwezo unaonekana.
Mbona mzee Msumi kucheza na timu ambayo iko mkiani na inawapa tabu kiasi hiki?
Jambo la kawaida una. Hata nyinyi mnaopenda timu zenu Ulaya, timu ndogo zinafunga timu kubwa. Sasa sioni ajabu Yanga kuteleza.
Sio kwamba
Nasema hivi, kubwa wana Yanga tushikamane. Kubwa tuwape ushirikiano viongozi wetu na benchi la ufundi, lakini sisi ndio mabingwa.
Sio kwamba ile ambalo linasemekana watu wameanza kucheza mechi zenu mzee Msumi.
Sasa hilo silijui. Mimi nasema kile ninachoona kwenye macho yangu, naongea kwa kauli yangu.
Ah, hilo
Haya maneno ya pembeni mimi si ajali. Na ndio maana wengine wakasema wale wametoka nyumba nyeupe, lakini washasahu Zanzibari walikwenda kuvalia chooni. Lakini bahati mbaya mimi nalaumu sana hawa wachambuzi wa mchongo. Ukweli hawataki kusema. Sasa huu katika jamii hausaidii. Si jambo la kawaida kumkuta kobe juu ya mti. Ukiona kobe juu ya mti jua kapandishwa na binadamu, sio maisha yake. Sana mchezo wa mpira ni mchezo wa bayana. Leo marefali wao nje waliwataka wao, lakini baada ya mechi tumemsikia Shabalala anachosema, kwa nini hapa tuna marefali? Washasahau. Ndio nilisema dabi hata ikapigwa hata Bunju, Yanga tuteka timu.
Unasemaje mzee Msumi?
Dabi hata ikapigwa hata Bunju dabi hapo hapo kuna shamba lao la mpunga pale pale, kwa sababu Bunju na pale hakuna tofauti.
Pale pale kwenye uwanja wao wanapoamka na kulala. Ndio.
Kijesha mvua hapa na jaa maji. Lakini kimsingi dabi imekwisha, si yetu tunahesabu kama ajaye ndio saizi yetu. Nia na mazumuni, kauli mbiu yetu ni ile ile daima mbele. Lakini kuna methali moja ya kusema hivi, ngedere katema bungo, msitu umenona, nyani ya kondi.
Hiyo ina maana gani?
Hiyo ina maana gani mzee?
Ukiwa unamaanisha nini mzee Msumi?
Hivi kazi ya macho nini?
Kuona,
Kuona, kusikia.
Kazi ya masikio?
kusikia.
Kilichotokea pale nini? Sasa ndio ngedere katema bungo, goli mbili tukachomoa.
Wamesema
Sasa ngedere katema bungo, msitu umenona, nyani ya kondi.
amkondi wananchi.
Hatukondi wananchi.
Amekuwa
Lakini wananchi inaonekana ni kama substitutions za kocha ni kama haziwafurahishi kabisa.
Sio kazi yetu, sio kazi yetu.
Sio majukumu yenu lakini
Nasema hivi, huyo anasema hivi anakosea. Hata ukimpeleka mgonjwa hospitali mwenye majukumu daktari, yeye atajua matibabu yake nini, nimpe dozi size gani.
Sahihi.
Sasa kazi ya mwanachama na shabiki kujaza uwanja. Mambo ya kitaalamu ndio wameajiriwa watu.
Asante baba mzee Msumi.
na wengine wameenda mbali.